Naam, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Joakim Work Production, sehemu pekee ambayo utapata mambo mbalimbali yanayohusiana na taaluma, sayansi na teknolojia. Na leo nimekuletea hii tutorial ambayo inahusu mambo mbalimbali au matumizi mbalimbali ya simu yako ya mkononi, yaani smartphone. Unajua smartphone kama nini? Unapenda kutumia smartphone yako kama nini? Twende kazi. Mbali na kwamba yako matumizi ya kawaida sana ambayo watu wengi huwa wanaitumia smartphone katika kufanya mambo mbalimbali kama vile kupiga simu na kupokea simu, kutuma meseji na kadhalika. Sasa leo nitakwenda kuambia mambo mengi ambayo pengine unaweza ukawa haujui au hauyafahamu kwa kina. Pengine unayafahamu, lakini mimi leo nitakwenda kukuongezea mambo hayo. Kwanza kabisa tuanze na yale matumizi ya kawaida sana ambayo kila mtu anayafahamu, alafu then baada ya hapo tutaenda yale matumizi ambayo nimekuandalia leo. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba tangu kuanzishwa kwa simu za mkononi, kuanzia simu za viswaswadu wanaita simu za kawaida au simu zenye vitufe vya kuminya au zenye funguo mbalimbali za kuminya, ni simu za button, zilikuwa zinatumika kama vile kufanya mawasiliano kwa njia ya audio au kwa njia ya video, yani video calling pamoja na voice calling, yani njia ya kawaida kabisa ya kupiga simu. Lakini njia nyingine ambayo inatumika hasa kwa hivi smartphone, basi tunasema ni internet browsing, yani kuingia internet, na hii hapa ndio wengi wanaifahamu matumizi ya haya. Mtu akiingia Facebook, akiingia Instagram, akiingia YouTube au kwenye browser yoyote ile kama Chrome kutafuta mambo mbalimbali, kwenye Phoenix, kwenye Firefox na kadhalika. Lakini wengine hupenda kuangalia videos mbalimbali. Wengine wanapenda kuangalia watching streamed video, yani video ambazo zinaruka moja kwa moja za YouTube, yani live video. Lakini watu wengine wanapenda kucheza magame kwenye simu zao za mkononi. Unakuta mtu kakazana anacheza game. Ni moja kati ya matumizi ya simu. Lakini kuna mambo mengine kama vile kuangalia muda, kuangalia uelekeo, yani direction, kufanya mambo mbalimbali kama vile trackers, na wengine simu katika kufanyia mazoezi mbalimbali. Yako mambo mengi sana, yako mambo mengi kulingana na vile sayansi na teknolojia inavyokuwa. Basi leo nimekwenda kukuandalia haya matumizi mengine ambayo unaweza kuyafanya wewe mwenyewe kupitia simu yako ya mkononi, yani smartphone. Maadamu ina uwezo wa RAM kuanzia 2 GB na storage ikianzia 32 GB na kuendelea, unaweza kufanya mambo haya ambayo nitakwenda kukuongeza leo hii. Bwana, unajua kuwa simu yako inaweza kutumika kama kituo cha kujifunza. Watu wengi sana wamejifunza mambo mbalimbali kama vile mapishi, ususi, wamejifunza videos, wamejifunza namna ya kufanya audio nzuri, wamejifunza namna ya kuwa ma content creator, wamejifunza namna ya kuwa ma graphics designers, wamejifunza namna ya kuwa professional mbalimbali kama vile mafundi ujenzi, mafundi cherehani, wamejifunza wengine kupitia kompyuta. Kwa hiyo simu yako, kitu cha kwanza nyingine ambao ni mambo ya ziada sasa, hayo inaweza ikatumika kama kituo cha kujifunza, ni learning center au learning center. Kwa hiyo inaweza pia kutumika kama kompyuta. Kuna mambo mengine unakuta hakuna kompyuta na inatakiwa ufanye mambo ambayo yamefanyika na watu wengine ambao kama watu wengine ambao wanafanya kwenye kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukageuza simu yako kutoka kwenye mifumo ya Android au iOS ukafanya mambo ya kompyuta kama vile mambo yanayofanyika kwenye Windows. Inawezekana ikawa ni Windows 7, ikawa ni Windows 10, ikawa ni Windows XP, ikawa ni Windows 11 na kadhalika. Kwa hiyo unafanya mambo hayo. Lakini wapo watu wengine wengi ambao wanatumia simu kama ni sehemu ya kuchapa matangazo yao mbalimbali, kuchapa barua kupitia simu yako ya mkononi. Hiyo pia inawezekana. Smartphone yako imepewa uwezo kuwa kufanya kazi. Kuna application mbalimbali ambazo utaweza kuzitumia katika kuchapa, ikiwepo Writer Plus, zikiwepo WPS, watu wanazitumia sana kwa mtindo wa Android, zikiwepo Microsoft Word, ziko saizi ambazo Microsoft kwa njia ya Android. Bwana, unashangaa nini? Mambo yanaendelea kama hivyo. Mambo mengine mengi ambayo unaweza kuyafanya kupitia simu yako ni usajili wa namba mbalimbali za line mbalimbali za mawasiliano, Airtel, Vodacom. Simu yako inayo lazima uwe na mashine ile kabisa, Unaweza ukafanya hivyo. Wapo watu ambao wanasajili Wale watu wa benki wale wanatembea na smartphone wanakusajilia, unaweza kutoka na kadi hapo kwa kutumia simu yako tu ya mkononi. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafanya kupitia simu yako ya mkononi. Simu yako pia inaweza kutumika kama kamera. Nadhani hilo wengi sana hasa watumiaji wa smartphone wanalifahamu hilo. Simu yako unaweza kuitumia kama kamera, unaweza kuitumia kushuti mpaka kiwango cha 4K, japo kiwango cha simu kinaeleweka. Yani kwa mfano mtu akikuwekea video mbili au uzitazame, moja imechukuliwa kwa njia ya simu na nyingine imechukuliwa kwa njia ya kamera, watu wanaozitambua video wanaweza kuzitofautisha kwamba hii hapa imechukuliwa kwa simu na hii hapa imechukuliwa kwa kamera. Lakini mambo mengine inaweza kawa ni kutuma pamoja na kupokea barua pepe pamoja na message za kawaida. Hilo hapo linajulikana kwamba simu za mkononi sasa hivi hasa smartphone zimewekewa huo uwezo wa kuweza kutuma na kupokea emails pamoja na message za kawaida, na hilo hapo linajulikana. Ipo kazi nyingine ya barcode scanning, inaitwa barcode scanning. Simu yako ya mkononi bwana inaweza kufanya kazi ya kuskani barcode ambazo zipo kwenye bidhaa mbalimbali. Inaweza kufanya hayo mambo simu yako ya mkononi. Hujui bei, umeenda supermarket, na kama tunavyojua supermarket ni unaweza unakuwa unajihudumia. Kwa hiyo unaweza ukaona unamuuliza mtu ambaye ni mteja kama wewe, bwana hapa shilingi ngapi? Naye anakuuliza, anakuambia kwamba bwana mwenyewe hapa ni mteja, natafuta mhudumu anihudumie. Kwa hiyo ukiwa na simu yako ya mkononi, kuna zile bidhaa ambazo zina barcode, kwa hiyo utaweza kuskani na kujua bei ya kile kitu ambacho unataka kununua au bidhaa ile ambayo unataka ununue. Lakini kazi nyingine ya smartphone ni inaitwa mobile payment for goods or service. Unaweza kufanya malipo kupitia simu yako ya mkononi, labda unataka kuagize bidhaa yako kutoka Alibaba, AliExpress, China na makampuni mengine ambayo yanafahamika na wengi. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kupitia simu yako ya mkononi. Nataka nikuongeze haya mengine ambayo inawezekana kabisa huyafahamu. Kwanza kabisa kabla sijasema hayo matumizi, lazima kwanza uzifahamu aina za simu mbalimbali. Hizi ili uwe mjanja lazima uzifahamu simu mbalimbali ambazo zipo katika dunia hii ya leo ya ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Bwana, kuna simu zinaitwa iPhone ambazo zinaeleweka, zinatumia mifumo ya iOS, lakini kuna simu za Android kina Tecno, kina Itel, akina Samsung na wengine wengi. Lakini kuna simu zinatumia mifumo ya BlackBerry, zipo hizo simu, lakini pia zipo simu ambazo zinatumia mifumo ya Windows, yani Windows Phone. Zipo simu za aina nyingi sana, zipo simu za aina nyingi, Xperia na zingine nyingi. Simu zipo za aina nyingi sana. Kwa hiyo ni kuwa mjanja na unataka simu ya aina gani kwa ajili ya matumizi gani. Zipo simu za iPad, zile pale tablet za iPhone zipo zinaitwa iPad. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzijua hizi simu ili uweze kufanya mambo yanayoeleweka. Kila simu bwana ina ujanja wake. Ukishika iPhone ina swaga, ukishika Android wakati mwingine ina swaga, ukishika simu ambayo inatumia mifumo ya Windows, kila simu ina swaga yake kulingana na mazingira ambayo upo. Bwana, simu yako inaweza ikatumika kama recording center. Simu yako inaweza ikatumika kama recording center. Wengi wanajua kwamba simu inaweza kutumika kama recording center ya audio na unaweza kufanya production nzuri kabisa kupitia simu yako ya mkononi, yani smartphone. Na ndio maana juzi hapo niliweka kwenye status yangu, niliweka namna ambavyo unaweza kumiliki vifaa vyako vya studio vya kufanyia mazoezi ya sauti ukiwa nyumbani. Watu walishangaa inawezekanaje? Tena nikakwambia kwa bei nafuu. Darasa hilo linakuja, naomba ujaze fomu hapo kwenye link nitakuwekea hapo chini kwenye maelezo ya video hii hapa. Jaza fomu alafu tuweze kujifunza kwa undani zaidi namna ambavyo unaweza kumiliki studio yako au vifaa mbalimbali vya studio ukiwa nyumbani kwa ajili ya kufanyia mazoezi wewe mwenyewe na namna ya kuweza kuvitumia. Utakuwaje, yani utawezaje kuwa navyo na utawezaje kuvitumia. Ni simple sana, ni rahisi sana, hata wewe mwenyewe utashangaa, utashangaa wewe mwenyewe. Unaweza kurekodi mziki wako kwa njia ya kawaida sana, yani vile unaimba, unarekodi kupitia simu yako, na vile utakavyopitia process, yani sauti yako kuiprocess kupitia simu yako, na vile mpaka utakapopata final product au ile toleo la mwisho kabisa la sauti yako, mpaka watu wanaweza kushangaa umeenda studio ipi? Ni ujanja tu wa kuweza kutumia smartphone yako. Nadhani hilo unalifahamu kabisa kwamba simu yako inaweza kutumika kama recording center. Jambo lingine, simu yako inaweza kutumika kama Mic, loudspeaker mic. Nimetoka kuelezea kwamba simu yako inaweza kutumika kama recording center au kituo cha kurekodia. Pale utakuwa unatumia sound trap mic ya kwenye simu yako. Kama simu yako unaona ni mbovu, nunua mic. Ni za bei rahisi sana, ni za bei rahisi, zipo 25,000, zipo za elfu ngapi, unaweza kuchukua hiyo kwa urahisi kabisa. Umefika eneo ambalo mic ni chache, na una simu yako ya mkononi. Bwana, hapo utakachokifanya utadownload file inaitwa Arranger Keyboard. File hiyo ni nzuri sana kwa kuweza kutumia simu yako itumike kama mic ya wakati unaongea maneno yasikike kwenye speaker ambazo zipo pale kwenye speaker ambazo zipo pale kwenye eneo ambalo unataka kuongea. Kuna uhaba wa speaker, unataka uimbe, unataka kuongea, hii ya simu yako inaweza kukusaidia utumie simu yako kama microphone, loudspeaker microphone. Unaweza kuongea kawaida, lakini simu yako ikapeleka mawimbi yako ya sauti ya kwenye speaker ambazo kwenye eneo ambalo upo wewe pale kupitia, na inaweza kufanyika kupitia Bluetooth, yani wireless connection, na pia inaweza kutumika kwa njia ya wire. Bwana, unaweza ukashangaa nikikwambia kifaa ambacho kinatumika hapa hii kuconnect kama kuna mifumo ile pale ya Bluetooth, labda redio ambazo ziko pale au speaker ambazo ziko pale hazina hiyo mifumo ya wireless connection. Unajua wakati mwingine unaweza kuona hivi vyombo vinafanya updation kila baada labda ya miezi, kadri muda unavyozidi kwenda updation zinaongezeka. Kwa hiyo inawezekana vile vyombo ambavyo upo wewe havina wireless connection. Kwa hiyo cha kufanya, yani mpaka nikikwambia utacheka. Cha kufanya utachukua 2 in 1 tu, waya wa 2 in 1, 2 in 1, yani zile nyaya unakuta mbele kuna zimejitokeza nyaya mbili, mwekundu na mweupe, alafu huku mbele upande mwingine kuna waya mmoja tu ambao unachomeka kwenye eneo, kwenye tundu ambao unakuwa unachomeka smartphone. Alafu zaidi unaenda kuchomeka kwenye power mixer au amplifier, na then utafanya kazi zako za kuongea na sauti yako ikasikika kupitia simu yako ya mkononi tu. Application hizo nitakuelekeza kwa undani zaidi, niulize swali kupitia comment hapo chini na mimi nitakujibu vizuri kabisa. Na simu yako vile vile inaweza ikatumika kama ngoma. Watu wanashangaa kama ngoma kivipi? Kuna drums ambazo tunaweza kujifunza kupitia simu yako ya mkononi. Jifunze kwanza mwenyewe kupiga hizo drums, na ni rahisi sana kupiga drums. Unaweza kupiga simu yako kama kutumia simu yako kama drums, ili jifunze, na sauti ambayo itatoka itakuwa ni sawa na ile ambayo mtu anapiga ngoma ambazo ni live. Zipo ngoma marimba, inaweza kutumika simu yako, yani simu yako ikageuzwa ikawa kama ndo marimba, na watu wakaanza kushangaa, ha, nani mbona tumuone mtu anayepiga hizo drums? Simu yako tu ya mkononi inaweza kutumika kama drums. Full set kabisa inaonekana kwenye simu yako, na simu yako inageuzwa kwa wakati huo inakuwa kama drums. Kumbuka mambo haya ambayo unaweza kuyafanya kupitia simu yako ya mkononi ni utakapokuwa na simu yenye uwezo angalau RAM yenye 2GB na kuendelea, ni nzuri zaidi 4GB, 8GB na kadhalika. Mambo hayo inaweza kuperform vizuri, unakuwa sawa na mtu anayepiga ngoma zile pale za live. Kikubwa sana ni ujuzi. Watu wengine wanasema ah, bwana hiyo inawezekanaje? Kikubwa sana ni ujuzi wa kutumia zile pale software mbalimbali na namna ya kutumia zile pale hardware, kwa mfano zile pale nyaya, zile pale cables, audio cables pamoja na kadhalika na mambo mengine ambayo nitakuelekeza hapo mbele. Ujuzi wa kutumia vile pale vifaa, ujuzi wa kutumia software ndio vitakavyokupa matokeo mazuri zaidi. Kuna mwingine anashangaa hapo, hii inawezekanaje mpaka niende chuo nikajifunze? Ni sawa, lakini anzia kwanza kwenye simu yako. Kumbuka nimesema simu yako inaweza kuwa ni kituo cha kujifunza. Unaweza kujifunza mambo mbalimbali. Watu wengi wamefanikiwa kujifunza kupitia simu zao za mkononi. Anapoenda chuo anakuwa anaenda kufanya verification na kupata cheti. Kwa hiyo mambo mengi sana watu wamejifunza kupitia simu zao za mkononi. Bwana, simu yako pia inaweza kufanya kazi kama kinanda. Simu yako inaweza kufanya kazi kama kinanda. Hiyo hapo inawezekana kabisa. Download na uinstall application au sakinisha application mbalimbali kutoka Play Store ambazo zinaweza kufanya simu yako ikawa kinanda. Unaweza kupiga kinanda vizuri kabisa. Na kama nilivyokuambia kwamba ujuzi wa kutumia software ndio utakupa matokeo mazuri zaidi wakati unatumia simu yako kama kifaa fulani. Application hizo zipo. Arranger Keyboard pia inaweza kufanya kazi vizuri kabisa na ina matokeo mazuri sana, na beat sampler beat Zipo mle za kutosha kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo hayo ukiwa una ujuzi. Jifunze kinanda kupitia simu yako ya mkononi kwa sababu itakupa matokeo mazuri zaidi. Unajua watu wengine wakiwa na mwalimu wanakuwa na hali fulani hivi ya uoga. Kwa hiyo install hiyo application inaitwa Ranger Keyboard, description na maelezo au link itakuwekea kwenye description au kwenye maelezo ya video hii, unaweza kuidownload audio hiyo application iweze kukusaidia. Jifunze, jifunze, alafu then kutana na mwalimu atakuelekeza vizuri ukiwa tayari una idea. Kitu kingine bwana, simu yako pia inaweza ikatumika kama kwa ma graphics designers, inaweza kutumika kama designing center. Simu yako bwana inaweza kutumika kama designing center. Kuna watu mbalimbali ambao wanapenda sana kudesign, wanapenda sana kuwa watu fulani ambao wanapenda kuwa ma content creator nini, designers na graphics designers. Kwa hiyo app simu yako inaweza kutumika. Kuna application nyingi sana kwenye simu, logo maker, Splendid logo maker. Kuna application za Pixel Lab, mtu ana design kitu yani kama kimetoka kwenye computer vile vile vile, yani unakuta mtu amedesign poster, mtu amedesign kadi za mwaliko, mtu amedesign yani kila kitu ambacho kinafanyika kwenye kompyuta asilimia kubwa kinafanyika kwenye simu. Jifunze kupitia simu yako ya mkononi kama unaona mambo hayaendi. Jiamini kwa vile vitu ambavyo unavyo. Simu yako ya mkononi inaweza kukupa matokeo mazuri sana. Na kuna watu wanapiga pesa kupitia simu zao za mkononi tu. Amini tu bro. Kuna watu wanapiga pesa kupitia simu zao za mkononi. Assume kama mtu na Pixel Lab, unashindwa nini? Umeme umekata, ulikuwa unatumia Adobe Photoshop, tumia simu yako ya mkononi kuendeleza zile pale program. Mimi mwenyewe pia ni mmojawapo watu ambao nimetumia sana application za Pixel Lab kuhakikisha kwamba napata pesa kwa namna moja au nyingine. Lakini simu yako ya mkononi pia inaweza ikatumika kama telescope. Telescope. Sijui kama unaifahamu telescope. Simu yako ya mkononi inaweza kutumika kama telescope. Telescope ni kifaa ambacho kinaweza kuona vitu vya mbali, kwa mfano hasa vilivyopo angani, iwe mchana iwe usiku. Sasa simu yako nayo ikiwa na hizo software inaweza kufanya kazi kama ya telescope. Unaweza ukawasha application itasaidiana na kamera yako pamoja na application zingine ambazo zitakuwa zimewezeshwa humo na permission zingine ambazo zipo kwenye hiyo application. Unaweza ukaitumia simu yako kuweza kutazama vitu vya mbali, hasa vya angani, iona nyota kama ilivyo, ni sawa na mtu ambaye anapiga picha. Ipo hiyo na application zipo kulingana na sayansi ambavyo inakuwa inaendelea. Lakini simu yako pia inaweza kutumika kama microscope. Simu yako pia ndio, simu yako inaweza kutumika kama microscope kulingana na vile sayansi inavyokuwa na kuendelea. Pia kuna application mbalimbali ambazo zinasaidiana na simu yako ili ziweze kufanya mambo makubwa zaidi. Microscope. Unaweza kuwa na microscope lakini simu yako ikatumika kama screen. Hiyo inawezekana kabisa, lakini application hiyo pia inaweza kufanyika kama hata kama pengine huna ile pale telescope ya live inayoonekana ile, unaweza kutumia simu yako. Inaweza kutumia simu yako kufanya mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na microscope. Bwana, matumizi ya simu yako mengi sana, matumizi ya simu yako mengi sana. Nipigie simu nikufundishe application moja baada ya nyingine ili tuweze kuelewa kwa undani zaidi. Unajua watu wengine hawezi kuelewa kwa mdomo mpaka pale watakapoona simu inafanya kazi fulani. Simu yako pia inaweza kutumika kama screen ya kamera. Simu yako hiyo unayoiona smartphone inaweza kufanya kazi kama screen ya kamera. Ipo hiyo, inawezekana kabisa. Inaweza kufanya kazi kama screen ya kamera endapo itakuwa na software hizo na hizo cable ambazo zinaweza zikaunganisha simu yako na kamera, na simu yako ikafanya kazi kama inavyofanya screen ya kamera pale. Inaweza kufanyika live kwenye live mode, yani simu yako ikawa inaonyesha matukio yale kama inavyotakiwa. Hivi unajua kwamba application nyingi za kamera unazozitumia ni application au ni software ambazo zinatumika kuwezesha simu yako ikawa imeunganishwa na kamera ya kawaida? Unajua hilo? Watu wengi wanazichukua sana zile application, unasikia na kamera nzuri, kamera imeandikwa Canon bwana, ile pale ni application bwana, ambayo asilimia kubwa zinakuwa ni application ambazo huwa zinakuwezesha ukiwa na zile cable zile ili simu yako iweze kufanya kazi vizuri sana Na au kutoichosha ile pale screen ile pale ya kwenye kamera. Kwa hiyo mtu anatumia simu na kamera yake. Kwa hiyo simu yake inakuwa inaonyesha yale matukio, lakini kamera inakuwa ina shoot kama kawaida. Kwa mfano mzuri kabisa ni wale wanaorusha drone. Unaweza kuona mtu ameunganisha drone, lakini kwenye pale kwenye remote ameweka simu yake. So unaona sasa simu inayofanya kazi pale inafanya kazi kama screen ya kamera. Bwana, kuna mambo mengi sana ambayo simu yako inaweza kufanya kazi. Ukipata muda tutaweza kupiga picha, tutaweza kupiga story kwa undani zaidi, lakini nadhani hapa hivi inaweza kawa imetosha. Najua utakuwa umeelewa kwa namna moja au nyingine. Niandikie hapo kwenye comment matumizi mengine ya simu ili tuweze kujadili kwa pamoja, tuweze kupeana mawazo ya hapa na pale. Mimi jina langu naitwa Joakim Chawe, ni mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma, lakini vile vile tunahusika na mambo ya kitaaluma, sayansi na teknolojia. Unataka kujifunza nini? Unataka kujifunza kompyuta, unataka kujifunza Kiingereza, kuongea Kiingereza, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mchezaji wa mpira mkubwa, wewe unataka kuanzisha nini? Vyovyote vile, unataka kupiga window, kompyuta zako zinakusumbua, unataka software mbalimbali, Adobe Audition au Toolkit, Microsoft 2007, Microsoft 2010, zote zile ambazo unazitaka, Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop, Illustrator, Lightroom ziko hapo. Wewe utakufanya piga simu afu then utatumiwa kupitia email, utatumiwa kupitia Telegram. Bwana, au shout kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia vipindi hivi vya Joakim Production, na tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Joakim Production. Asante sana na goodbye. Endelea kusubscribe channel yetu.